Tuna tatizo kubwa sana la kiuchumi. Yaani kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema tuna economic crisis. Tatizo tulilonalo kama taifa, tunataka kutatua matatizo ya kiuchumi kwa majibu ya kisiasa. Hilo ndio tatizo. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato kila siku yanashuka. Hata kule TRA mapato yanashuka mpaka yameacha kutangazwa sasa hivi. Lakini majibu yanayokuja ya kisiasa. Na mimi niseme tu kwamba hata bajeti ya mwaka 2017 ambayo sisi kama wabunge, hususan wabunge wa Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukiita ni bajeti ya kihistoria. Mimi nasema ni bajeti ile ile kwa sababu hakuna jambo jipya ambalo unaweza ukajifunza kwenye hii bajeti. Na niseme tu kwa mara ya kwanza hii bajeti ina toni ya kisiasa. Yaani siasa ni nyingi kuliko hali halisi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwa huu utaratibu tutashindwa kupata suluhu ya tatizo. Na ndio maana hizi siku mbili tatu hapo uliona ishu ya makanikia. Sasa badala ya kusovu kitaalamu swala la makanikia linatakiwa lisoviwe kisiasa. Kwa hiyo ikawa sasa politics inatawala kwenye jambo ambalo linatakiwa watu walijadili kitaalamu. Hilo ndilo tatizo tulilonalo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye bajeti karibu kila kitu ni kile kile. Nchi za wenzetu, kwa mfano nchi ya Kenya, wanapoandika bajeti kama hii wanakuambia bajeti yetu kwa mwaka huu itapunguza tatizo la ajira kwa kiasi fulani. Sisi bajeti yetu imezungumzwa yote, lakini haikwambii mwaka huu, mwaka wa fedha 2017/18 tutapunguza ajira kwa kiwango gani. Majibu ni yale yale, tatizo la kiuchumi linatafutiwa suluhu ya kisiasa. Hilo ndilo tatizo tunalokabiliana nalo. Bajeti za wenzetu inapojadili namna ya kupunguza umasikini inaeleza vizuri kabisa. Bajeti ya mwaka huu trilioni 31, kwenye bajeti ya maendeleo trilioni hizi 11, tutapunguza umasikini kwa kiwango cha 1%. Wenzetu wanaeleza. Bajeti hii haielezi, hata mpango wenyewe hauelezi, hauendi direct kwenye mambo. Tatizo ni lile lile, matatizo ya kiuchumi tunataka kuyatatua kisiasa. Bajeti za miradi ya maendeleo zimekuwa zikitekelezwa kwa kiwango kile kile chini ya 40%. Sasa leo unapokuja na bajeti ya toni ya namna hii, mwakani sisi tutakuhoji tu vile vile. Maanake hapa tumejificha, yani tumejifuta, tumeficha uso wetu kwamba mwaka jana ni kama vile mambo hakukuwa na jambo lolote lililofanyika. Lakini ukweli mwaka jana Wizara ya Fedha na Mpango mmefeli kwa kiwango kikubwa tofauti na matarajio ambayo tulikuwa nayo.